Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ya mwisho habari tahitimisha, keti ufikiri, pima maisha. Hii ni dhahari inatikisha, ni kama bahari haishi rasha, kipata bandari isha kuchokesha. Kipata bandari isha kuchokesha. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na Dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari. Acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Muda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari. Acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea. Yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea. Yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Tutajitolea kufa kupona, ahadi twatoa kwake Rabbana, tunayowaambia mutayaona, moyo mtatutia mukishikana, moyo mtatutia mukishikana.
Tutajitolea kufa kupona, ahadi twatoa kwake Rabbana, tunayoambia mtayaona, moyo mtatutia mukishikana, moyo mtatutia mukishikana.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni. La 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 la
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara, asanteni nawaambia. Mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani, kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani. Mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi Nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani.
Menifunza kusubiri kitaraji kwa Wahabu, na mambo kutafakari kuepuka masaibu, na sasa hamunikeri na waona ashabu, mwanipatia mazuri ya kuongeza thawabu, ya kuongeza thawabu. Namaliza kiwaomba maneno mutafakari, mlengwa waniloamba ni mlo kwenye dari, ni tungo nimezimba kuwapa moyo wazuri, wala hapa sikufumba yaeleweka dhahiri. Dua ninawaombea ya Ilahi wape kheri, nimewasafia nia ovu talipa kwa zuri, twakuomba ya jalia utusamehe ghafuri kwa yote tulokosea na yalona taksiri.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.